Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Upo sehemu sahihi kabisa ambayo inakuletea matukio ya moja kwa moja live kutokea Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero, courtesy of World Evangelism TV, courtesy of Bible Official 6. Sasa hivi ni saa 11 kamili jioni masaa ya Afrika Mashariki. Sasa kama vile unavyoweza kuona hapo hivyo, hii inaonyesha ni kwa namna gani ambapo Pastor Ezekiel Odero ameweza kubadilisha mazingira, ameweza kubadilisha hii sehemu ya Mavueni na imeweza kuwa town. Mtu wa Mungu, kama unaweza kuconcentrate vizuri kwenye hiyo video yako, unaweza kuona kabisa hiyo sehemu, kuna sehemu kabisa zipo za vibanda vibanda pale, watu wanajifanyia shughuli zao kwa ajili ya kujipatia kipato chao cha kila siku. Lakini hali kadhalika pia vile vile, mtu wa Mungu, lengo la mimi kukuletea hii hapa hivi ni kwamba hata vile Pastor Ezekiel Odero aliweza kuannounce kuhusiana na kwamba watu waje na bendera, kama vile unavyoweza kuona hapo hivyo, biashara ya bendera imeweza kutaradadi, biashara ya bendera imeweza kutamalaki hapo hivyo, kama vile unavyoweza kuona, mtu wa Mungu. Yani huyo tu ni mama ambaye ameamua atajitolea tu yeye mwenyewe binafsi kununua hizo bendera zote na kuanza kufanya hiyo biashara, na hizo ambazo already ameshaziweka ameziweka free, ameziweka free kutokana na kuona kwamba babetu wa kiroho ameweza kuzungumzia kuhusiana na kila Mkenya ambaye atakuja kwenye maombi yape aje na bendera, lakini mwenyewe akaamua kujifanyia hiyo biashara na akaweza kufanyaje, akaweza kuziweka hizo bendera zingine kama shukrani, kama shukrani yake ama kama sadaka yake ama kama sacrifice yake kwa Pastor Ezekiel Odero. Lakini hali kadhalika pia vile vile kama vile unavyoweza kuona hapo ni kwamba huyo mama ameamua kufanya hiyo biashara kabisa. Pia vile vile ukiangalia kule sehemu za chini, kule sehemu za kando kidogo kule kuna biashara zingine za watu tofauti tofauti, kuna bodaboda, kuna steji ya magari kama vile unavyoweza kuona, kuna steji ya magari, kuna migahawa tofauti tofauti midogo midogo ya kuuza chakula, chakula cha kibandaski wenyewe wanasema hivyo, unaona bwana. Sasa hii tu ni kwa namna kwa ufupi, hii tu ni kwa ufupi tumeweza kukuonesha hayo matukio, ni kwa ufupi tu kuhusiana na kile ambacho kinaweza kutokea hapa hivi Mavueni, na ikumbuke kwamba sasa hivi tunaendelea na ile special services ambayo itakuwa inaweza kualika watu wote kwa ujumla, ambayo itakuwa inaweza kualika Wakenya wote kwa ujumla waweze kukusanyika pamoja hapa kwa ajili ya kuliombea taifa lao, kwa ajili ya kuliombea taifa lao na yale ambayo tumeweza kuyashuhudia hizi siku zilizopita, hizi siku mbili tatu. Lakini pia vile vile, mtu wa Mungu, nataka tena nikuambie tena kwamba hapa hapa Mavueni biashara zimekuwa ni nzuri sana, biashara zimetaradadi sana, watu wametoka sehemu zao mbalimbali, especially maeneo ya Malindi, Kilifi, huko Chonyi, wameweza kufika hapa hivi kwa pamoja na kuanzisha biashara zao. Yani kuna vile kama watu wameweza kubadilisha maisha yao mara tu baada ya Pastor Ezekiel kuweza kufika haya maeneo ya Mavueni na kubadilisha Mavueni iliyokuwa kichaka na imeweza kuwa Mavueni town, Mavueni mjini zaidi hata ya Malindi. Pia vile vile kama utakuwa unakumbuka vizuri ni kwamba Pastor Ezekiel Odero hapa Mavueni amepafanya town kwa sababu kuna petrol station ya nguvu, kuna supermarket ya nguvu, kuna Kilifi International School ya nguvu, na pia vile vile kuna kanisa na kuna mabanki tofauti tofauti zimeweza kuweka hapa vikao vyao ama zimeweza kuweka hapa ofisi zao kwa ajili ya kutoa zile huduma ambazo ni very important sana kwenye maisha ya binadamu. Sasa mtu wa Mungu, mpaka hapo hatuna la ziada, ila tunakuomba tu kwa wewe ambaye bado hujakuwa mwanafamilia wa hii channel, uchukue dakika yako moja uweze kusubscribe hapo ili tuweze kupeleka injili kimataifa. Na ikumbuke kwamba siku zote nazidi kuambia kwamba palipo na sauti ya wawili, palipo na sauti ya wengi, kuna sauti ya Mungu hapo ndani yake. Asanteni sana kwa wale ambao mnazidi kushow love. Mungu awabariki. Kutokea Mavueni, I'm out and God bless you. Bye for now.